Sababu ya kuitwa kwa Bwana Mtume watu hawa, kama tulivyosema, wafasirina wanasema kuna kiswa huko tahakimi lyahudi ila nabii, Mayahudi walikwenda kuhukumiana kwa Bwana Mtume, lamma zana minhu muthnani, walizini watu wawili katika Mayahudi. Kwa hivyo walipozini kesi wakaipeleka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo wakahukumiwa juu lao birajimi, wapigwe mawe, ndio hukumu ya mzinzi. Faabau, wakakataa hukumu hii ya kupigwa mawe. Wakalu, wakasema wale wanawazuoni ndio tayari wameshakufa wanawazuoni wenyewe wanaikataa hukumu ya Allah hali ya kuwa ndani ya vitabu ipo. Faabau wakalu, wakasema la najidu fi kitabina illa tahamima, sisi katika kitabu chetu hatukuti hukumu ya wazinzi, labda wapakwe pakwe masizi marangi mabaya mabaya vile wazomewe, basi imekwisha. Ushafahamu eh? Ala, hiyo ndiyo hukumu ilivyo. Ndiyo basi Mtume akaagiza leteni Taurati, fajia bitaurati, Taurati ikaletwa, faujida fiha rajimu, ikakutwa hukumu ya kurembewa mawe wazinzi haimo tu ndani ya Qur'ani, mpaka katika Taurati imo. Kwa maana hiyo farujima, ikawa silobudi sasa wakarembewa. Lakini walioikataa hukumu ni wale wasomi wa Taurati yenyewe. Kwa hivyo usije ukashangaa leo kuwakuta wanawazuoni baada ya kuitetea dini yao wakaitetea dunia kwa sababu tu ya maslahi ya dunia. Halikuanza leo, sawa eh? Halikuanza leo ndugu zangu hilo. Tayib, ndio faghadhibu, baada ya hukumu Mayahudi wakaghadhibika. Fashanna taala alaihim bihadhihi alaya, ndipo alipolaumu Mwenyezi Mungu na kuwagomba na kuwashangaa kwa aya hii aliposema Muhammad, alam tara, ona ajabu Muhammadi, kitabu chao wenyewe, muongozo wao wenyewe, tena hawa ndio wana wazuoni wenyewe, lakini wameikataa hukumu ya Mwenyezi Mungu kwa sababu tu ya kuiangalia dunia. Subhanallah. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahum fil akhirati min khalaq. Atina fid dunya hasana wama lahum fil akhirati min khalaq. Kuna watu wako tayari kunyonga, wako tayari kuua, wako tayari kufanya lolote lile, lakini yeye maisha yawe mazuri. Huyu ndio anayesema kwa vitendo Mimi bwana, acha nipate hapa duniani, huko akhera kama sikupata popote na iwe. Kwanza nani alikwenda akapata uhakika? Shafahamu?